Kukuarifu yale yanayojiri moja kwa moja, tunaelekea kaunti namba 31 ambapo wafanyabiashara huko Nanyuki wanalalamikia gharama ya juu ya kuendesha biashara katika mji huo. Kwenye kikao na wamiliki wa majengo ya biashara, wafanyabiashara hawa walitaka kupunguzwa kwa kodi ya mijengo ya kibiashara ili kurahisisha biashara zao.
Mji wa Nanyuki tangu jadi umefahamika kuwa mji wa haiba. Hata hivyo, chini ya mandhari mazuri yaliyosifiwa mji huu wa kitalii, wafanyabiashara wana kilio chao. James Murangiri ni mmoja wa wafanyabiashara hawa aliyehudumu Nanyuki kwa zaidi ya miaka 20.
Mambo imekuwa ngumu sana kwa kulingana na percentage ya tax vyenye tulipandishiwa miaka 2 4 imeisha hapa, mambo imekuwa mbaya sana. Sababu kitambo hapa kulikuwa kuna njaa, lakini saa hizi nani atawekwa dredi alafu atafutie watoto? Saa hizi percent hii ilikuwa ya 16% imekuwa ya kufinya mwanadamu na mwananchi wa kawaida.
Mimi ni mfanyibiashara Nanyuki, na kulingana na economy ya saizi, sisi wanabiashara tuko affected sana kwa sababu hakuna cash flow, na hiyo kidogo inatu affect, na kulingana pia na kodi iko juu sana. So ningeomba landlords watu consider sisi kama tenants, watushukishie rent for the time being.
Wafanyabiashara wadogo ndio wameathirika zaidi, wengi wao sasa wamehamia mitandaoni kuuza bidhaa zao ili kuepuka gharama ya juu ya upangishaji.
Ile expense za kuanzisha biashara, ulipe licenses, ulipe nini, ulipe landlord, uitishwe goodwill, uitishwe nini. So vijana wengi wanaenda kufanya biashara zao online, ama unafanyia kwako. Kama ni biashara ya kupika, unapikia kwa nyumba, unauzia kwa WhatsApp, kwa sababu huwezi pata space town.
Sasa wafanyabiashara hawa wanataka serikali kuu na ile ya kaunti kutathmini upya viwango vya malipo na kupunguza malipo haya ili nao wapunguze kodi.
Wamehike hizo prices za the rental spaces around because what I've learned ni watu wengi wanataka kuanzisha biashara. Watu wanaona wakianzisha biashara watatengeneza pesa yenye ni ukweli na si ukweli. So when more people asking about the rental spaces, so unakuta wale wenye wako na hizo spaces wanaona ni kama biashara imenoga na wameweza kuhike hizo prices za.
Ni wengi wanafunga kwa ajili ya rent kwenda juu, na tungewaomba the landlords wajaribu wapunguze, waweke a fair price so that investors wanaweza kuja.
Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.
Mimi niko kaunti namba 47 Nairobi, na napata tena fursa hapa ya kumeza mate kabla ya kuwajia na taarifa za michezo.